Unavyosoma unataka kuja kuwa kama nani?
Mwalimu.
Unataka kuwa mwalimu?
Naitwa Rita Evaristi, napenda kusoma, nasoma chekechea, tamani nije kuwa mwalimu, naomba mnisaidie.
Rita ni mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 8 ambaye ndoto zake anatamani kuja kuwa mwalimu. Kwa sasa Rita yupo chekechea, lakini anasumbuliwa na tatizo la ulemavu wa mguu pamoja na mkono. Hakika hujafa hujaumbika. Rita kwa sasa anakaa na bibi yake mlezi, huku mama yake mzazi akiwa na matatizo ya afya ya akili, huku baba yake mzazi wa Rita akiwa hana muda naye. Kwa maana halisi unaweza sema kama amemtupilia mwanaye.
Hapa ni nyumbani kwa kina Rita, nyumba ambayo Rita anaishi hapa akiwa na bibi yake mlezi, lakini akiwa na mama yake. Faza Media tumekuja hapa kuja kuzungumza na familia kwa ujumla juu ya changamoto ya Rita ambayo inamsumbua, ikiwemo changamoto ya ulemavu wa mguu, lakini pia na mkono, ambapo changamoto hiyo imekuwa ikimsumbua na ni changamoto ambayo amezaliwa nayo. Faza Media tumekuja hapa kufahamu undani wa changamoto hiyo. Nikwambie tu ungana nasi mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu yale yote yanayoendelea hapa. Hii ni ripoti kamili kutoka Faza Media. Jina langu naitwa Gervas Machaku, nyuma ya kamera yupo Sabitina Ali. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mama, kwa heshima, shikamoo.
Marahaba za leo.
Salama, kwema kabisa.
Kwema, sijui we mwenyewe.
Ami niko salama kabisa. Bila shaka anayekutazama anahitaji walau jitambulishe ili aweze kufahamu.
Mimi naitwa Maria Wendelini Lucas, naishi mtaa wa Mkwajuni.
Sawa. Bila shaka wewe ni mlezi ama ni bibi wa Rita?
Mimi ni bibi wa Rita ambaye baba yake ni mtoto wangu, mtoto wa mdogo wangu ambaye mdogo wangu alifariki, alimwacha mdogo nikamlea, naye ndo akazaa huyu mtoto ambaye ni mlemavu. Kwa hiyo sasa hivi mimi namlea. Baba mtu hayupo hapa, yuko Kisaki. Tatizo la baba mtu ambalo anashindwa kulea mtoto kwa sababu amejikita sana kwenye ulevi wa mipombe, sijui na mibange, yani anakuwa kama teja, hajielewi. Mama ana matatizo kidogo ya afya ya akili.
Mama wa Rita.
Ehe, mama wa Rita. Kwa hiyo sasa ndo mtoto nimemchukua mimi namlea.
Sawa. Na babake wa Rita ambaye ni mwanao, kwako ni mtoto wangapi?
Mimi sio mtoto wangu mzazi, ni mtoto wa mdogo wangu. Mdogo wangu amefariki, ameacha mtoto huyo huyo mmoja, hana mdogo wala mkubwa wake, yuko yeye tu. Babake amefariki, mamake amefariki, nimemlea mimi. Sasa katika kumlea, katika ukuaji wake ndio kupita pita kampata mama huyo, ndo akazaa naye huyu mtoto ambaye ni mlemavu.
Sawa. Na huyu Rita ambaye tunamuona hapa ni mtoto wa kwanza kwa mama yake ama ni mtoto wangapi?
Ni mtoto wa tatu.
Ni mtoto wa tatu.
Mtoto wa tatu.
Na changamoto yake hii ilianzia wapi? Labda mtazamaji anahitaji kufahamu, kujua chanzo cha tatizo lake sasa Rita.
Chanzo cha tatizo la Rita, amezaliwa hivyo hivyo. Sio kwamba amepata labda accident, hapana, ndivyo alivyozaliwa. Kwa hiyo hapa zaidi kikubwa mimi huwaga naombaga nini msaada wa serikali kunisaidia, kwa sababu kama mnavyoniona hali yangu hapa nipo nimefikia ukingoni, na huyu mtoto anahitaji kusoma, asome ili akishasoma baadaye atakachokivuna kwenye elimu ndio kitakachomsaidia kimaisha, maana baba mwenyewe hajielewi. Ndio hiyo mimi maombi yangu.
Hakika ni uchungu mkubwa sana na simanzi. Kuna msemo unasema mshike sana elimu usimwache aende zake. Na hapa mtoto Rita anatembea kwa mguu takriban kilomita 1 mpaka afike anaposoma, huku akiwa na gongo. Yote haya ni kutokana na hali ya kipato kwa bibi yake anayemlea kuwa sio. Vipi kuhusu baba mzazi wa Rita?
Lakini baba yake tunaweza tukasema kwamba hana changamoto yoyote ya akili wala nini, ni ulevi tu.
Ni ulevi tu, ulevi, yani analewa sana mpaka anapoteza ufahamu. Kwa hiyo hata namna ya kumwangalia mtoto hivi nakaa naye hakuna shilingi wala senti tano ambaye atasema wewe unaikaa na mtoto ikusaidie, hakuna.
Na haujawahi kumgusia chochote kuhusu mtoto wake?
Kuhusu masuala ya huduma
Ya kuhusu changamoto ambayo mwanae anayo, lakini pia na namna ya kumgusia tu kwa namna moja ama nyingine.
anaelewa, kwa sababu mbona kazaliwa na kamuona mpaka mimi namchukua, anaelewa, lakini hana hiyo swala la kusema mtoto yukoje, anaendeleaje, anakula nini, anavaa nini, yani hana.
Wala huwa haulizi chochote.
Hana anachouliza yeye, mradi yupo yupo tu. Ukimpigia simu, hamjambo, hatujambo, vipi kuhusu mtoto? Sasa mimi nitafanyaje? Sina chochote hapo, kamaliza. Hamna la ziada kusema labda kuna msaada wote, hakuna.
Sawa, mimi nikutoe shaka mama, kwa sababu vyombo vya habari vipo kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaeneza jamii, tunaifahamisha jamii kufahamu yale yote ambayo yanaendelea kwenye jamii. Naamini wanaotutazama basi kwa namna moja ama nyingine wataweza kumsaidia mtoto wetu huyu Rita. Lakini pia anayetutazama anatamani kufahamu Rita umetuambia kwamba anasoma na changamoto yake hii hapa ambayo anayo ugumu sasa anapokuwa anakwenda shule, anakwenda kwa kutumia hii miguu yake ama anakwenda kwa usafiri kama bodaboda?
Anatembea na magongo kwa sababu nilihangaika kuzunguka kwenye maofisi, nilipatiwa magongo, ndio haya ambaye haya hapa ndio anatembea na magongo mwenyewe, anaenda shule anarudi kwa kutumia magongo, ndio hivyo.
Kwa maana hii kila siku yeye anatumia magongo kwenda shule na kurudi.
Hata akitaka kwenda kuongea kwa wenzake ni magongo, hata akitaka kwenda uani ni magongo, hawezi kutembea bila magongo. Akitembea bila magongo atambae, lakini akitaka kusimama lazima ashike magongo. Si unauona jinsi ulivyo huo mguu? Hawezi kutembea bila gongo.
Na kutoka hapa nyumbani mpaka shule kuna umbali wa kiasi gani?
Naona sijui ni kilomita 1, sio mbali, ni hapo tu, sio mbali sana. Zamani nilikuwa nampeleka, sasa hivi mwenyewe amezoea, anaenda mwenyewe.
Na kwa sasa na umri wa miaka mingapi?
Miaka 6, mwakani anaanza la kwanza. Ana miaka 6 mpaka sasa.
Vipi, hamjawahi kwenda kwenye kutafuta huduma za afya ama kupima kuona kama changamoto hii inaweza kutatuliwa kwa namna ipi?
Nilifuatilia kwenye hospitali yetu ya rufaa, wakaniambia kwamba uwezo wa kulitatua upo, lakini kuna changamoto ambayo itakukuta. Kwa sababu huyu anaweza akaenda akafanyiwa huduma, akishafanyiwa huduma watamtoa hicho kimguu kinachoning'inia, watamvalisha kiatu. Lakini sasa changamoto itakayokukuta, kila mwaka uwe unaenda kumbadilisha kwa gharama mpaka atakapofikisha miaka 18 atakuwa kwamba ndio hawezi kukua tena. Sasa ndio akipewa mguu unakuwa ndio wa mwisho. Lakini kwa sasa hivi yani kila mwaka niwe nafuatilia, nikienda na gharama nyingine ili abadilishiwe mguu. Yani akishakuwa tu ule haumtoshi nimpeleke. Hiyo ndio changamoto nilioambiwa pale hospitali ya rufaa.
Na gharama zake zilikuwa zipo vipi?
Gharama wameniambia hawezi, wakaniambia gharama kwa sababu huduma hizo hapa hazipo, ziko Mloganzila, mpaka dokta aone ukubwa wa tatizo ndio atakapotoa gharama. Kwa hiyo wameshindwa kuniambia kwamba gharama ni kiasi gani, sasa mpaka dokta aone ukubwa wa tatizo kwamba tatizo hili linatakiwa gharama kiasi gani ndipo anapoongea.
Sawa. Kwa upande wa ndugu, hasa ukiachana na baba yake, lakini ndugu wengine kwa upande wa kwenu, lakini upande wa mama yake, wao sasa mwitikio wao upo vipi?
Kusema ukweli, kwa upande wa ndugu, kila mmoja anakuambia ingekuwa babake anaumwa hapo tungehangaika. Mwenyewe kajikita kusudi kwenye ulevi, basi achana naye. Kwa hiyo ndio hivyo, yani mimi ndio nahangaika. Hakuna mtu ambaye ananiunga mkono kusema labda kuna mchango fulani tuchange tujaribu kufuatilia, hakuna. Wanasema kwamba angekuwa anaumwa baba mtu, mama mtu sawa, hayupo sawa. Baba mtu ni mzima lakini amejikita kwenye ulevi mwenyewe kujifanya awe teja. Sasa sisi swala hilo tunakuwa gumu, maana hiyo ni kazi hiyo, nenda rudi nenda rudi mpaka afikisha miaka 18, atafanya nani hiyo kazi? Ndio hilo ninalojibiwa.
Aisee, pole sana mama.
Asante, nashukuru.
Sawa. Sasa kwa sasa bila shaka watu wanatutazama lakini wanahitaji kufahamu sasa, wakitaka kukupata wanakupata kwa mawasiliano gani? Bila shaka ungewaambia ili kwa yeyote ambaye atakayeguswa kukusaidia basi akuguse, akusaidie kulingana na namba ambayo utakayomwambia hapo.
Namba yangu ambayo inapatikana kiurahisi ni 0789010156, ni Airtel.
Kwa sababu nchi yetu ya Tanzania ni ya uzalendo, lakini pia huyu ni mtoto wetu. Wanasemaga mtoto wa mwezio ni kama mtoto wako. Basi ukiguswa kwa chochote unaweza kumsaidia mtoto wetu Rita ili aweze kupata huduma na kuweza kumsaidia. Sasa mama, tukiwa tunamalizia, umetuambia mamake na Rita yeye ana matatizo ya akili. Hayo matatizo yalimwanza lini na ilikuwa kuwaje?
Haya matatizo ya mamake yanaye pia kwa wazazi wake wanasema kwamba alizaliwa nayo, kwa hiyo amekuwa nayo, yuko hivyo hivyo, yani kama hivyo, sijui umuone
Sasa tutapata nafasi ya kuzungumza naye, sijajua anaweza kuzungumza chochote ama
kuzungumza, anazungumza, ila ile kuwa kwamba kuwa makini sana ndio tatizo, lakini kuzungumza anazungumza, lakini huo hayo matatizo kwamba yamempata ukubwani, hapana, naye pia amezaliwa nayo.
Okay, na hamkuweza kumtafutia huduma yote katika kuhakikisha kuna mnamtatulia changamoto hiyo?
Sasa kwa sisi, kwa sababu mimi ni mjengee, yule mwanangu alikutana baada ya kujua mkubwa akazunguka zunguka ndo amekutana huko. Kwa hiyo kwa kweli nisidanganye, sijaweza kumtafutia changamoto yoyote ya kusema labda kwenye huduma au nini, hapana. Sitaki niongope.
Hakika familia ya kina Rita wanapitia magumu sana, huku Rita akiwa na ulemavu wa mguu, lakini mama mzazi wa Rita naye anasumbuliwa na tatizo la afya ya akili. Hapa tukapata wasaha wa kuzungumza na mama Rita, tumsikie na yeye anatueleza nini kuhusu mwanae Rita.
Huyu mtoto wangu wa nne huyu. Wa tatu.
Watatu. Sawa. Changamoto hii ya mtoto wako kwako wewe kwanza umeipokea vipi?
Naipokea mwanangu kama maskini, kama mguu kazaliwa maskini. Hivyo hivyo mnakuja mpaka Morogoro huku. Hivyo nikaa mpaka ipo hivyo.
Upo hivyo. Babake wa Rita waga mnawasiliana?
Anasaidia, tunaongea naye wote sana, tunaongea naye wote. Na mtoto wa jambo anasalimia watoto nini hivyo hivyo.
Unavyomgusia kuhusu changamoto ya mtoto wenu anasemaga vipi?
Sasa tufanyeje, mtoto ni maskini hivyo basi akata atatembea hivyo hivyo. Atatembea.
Kwa sasa mtoto anakaa na bibi.
Anakaa na bibi yake.
Sawa. Je, hujawahi kumwambia kama mume wako sasa kwamba bibi yetu bibi ndo anahangaikia kuhakikisha mtoto anapata huduma, yeye kama mzazi ambaye ndio baba wa mtoto huyu, waga umwambii kwamba afanye namna kuhakikisha mnamsaidia mtoto wenu?
Tunamsaidia hivyo hata maskini mpaka kwa bibi yake huku, mnamleta kwa bibi yake akae kwa bibi yake.
Akae kwa bibi yake. Katika watoto wako wengine hakuna mwenye changamoto yoyote?
Hamna, huyu mmoja tu.
Ni huyu mmoja. Wengine wana umri gani?
Wengine muli kama huyo minne, miwili, huyo mdogo dogo yupo ndani, mwingine darasa la saba kama yupo, mwingine mkubwa tu mwali, mwingine yupo Dutumi mkubwa tu.
Wote ni wa kike ama?
Mmoja wa kiume yupo Dutumi, mmoja wa kike, mmoja huyu hapa, mmoja huyu hapo, mwingine wadogo dogo hapo ndani.
Okay. Na nyumbani kabisa ni wapi?
Nyumbani Dutumi.
Dutumi. Kwa maana hiyo kuja hapa umetokea Dutumi.
Dutumi.
Okay. Na huko Dutumi unaishi wewe pamoja na mume wako ama unaishi mwenyewe?
Mimi naishi naye hivyo hivyo. Mtoto kanileta hata mje kwa mamangu huku mkwe.
Yeye kwa nini hataki kuja kumuona mtoto ama atakuja kumuona?
Sijui mwenyewe, sijajua sasa. Yeye apiga na simu tu basi, ajambo basi.
Lakini waga anapiga simu na kuuliza hali yake.
Anauliza hali vipi, hivyo anauliza hali yangu vipi, sasa hatujambo.
Lakini kufahamu kwamba mtamhudumia vipi mtoto huwa haulizi.
Haulizi. Wala haulizi wala nini, yupo tu. Sasa mimi hela sina, si vipi, sema hela huna, tusaidie mtoto huyu, hela sina. Basi.
Na katika hao watoto wote uliza naye yeye?
Yeye nza naye yeye.
Watoto wote. Okay. Sawa.
Haujenge nyumba kama nashukuru hivyo mmemsaidia nashukuru. Mungu msaidie hivyo hivyo mwanangu. Mamake ndio mie mamake, msaidieni.
Sawa. Bila shaka wamekusikia na Mungu yupo, naamini watakusaidia na watamsaidia mtoto.
Msaidieni mtoto nini mpaka kuwe kidogo mkubwa, mtu wenyewe kama hivi hali ngumu, bamsaidieni.
Hakika ni huzuni kubwa katika familia ya Rita. Mungu msaidie Rita, lakini na wewe ambaye unatazama ripoti hii unaweza msaidia Rita kwa kumtumia chochote utakachoguswa. Hii ni ripoti kutoka Father Families Media. Usisahau kusubscribe. Asante.